Kumekuwa na kelele nyingi sana, lakini kashikashi kubwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya Steve Nyerere kuchaguliwa kuwa kama msemaji mkubwa wa wasanii au wanamuziki. So imekuwa ni discussion kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii jana nzima, and of course watu walipinga hilo. Q Chief tumeona alipinga, lakini pia Diamond Platnumz alisema kwamba hadhani kama Steve Nyerere anapaswa kuwa kwenye hicho cheo ambacho amepewa kwa sababu hahusiani na muziki, na yeye hawezi kuwa msemaji wa wanamuziki kwa sababu hajui lolote kuhusiana na muziki. Lakini pia Q Chillah ni mtu ambaye alienda na kusema mengi sana kuhusiana na Steve Nyerere kuchaguliwa kuwa kama msemaji wa wanamuziki. And of course hiyo ndio story ambayo ili make headlines sana siku ya jana, lakini leo all of a suddenly Diamond Platnumz, hii imetokea baada ya yeye kwenda kuposti nyimbo zake ambazo zinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. And of course ameposti nyimbo zake zote 10 ambazo zinatoka kwenye EP yake. Babu Tale ameshuka na kucomment kwa kusema kwamba tunaomba video zianze kutoka ili utamu uendelee. Diamond Platnumz akareply hiyo comment ya Babu Tale, akamtag Babu Tale, lakini pia akamtag Steve Nyerere tu kwa kusema kwamba Steve, tunaomba tamko lako ili tuachie video. Steve Nyerere pia akashuka kwa kureply comment ya Diamond kwa kusema kwamba tulie. So tunaweza tukaona kwamba moto wa Diamond wa kumshambulia Steve Nyerere na kusema kwamba hafai kuwa kama msemaji wa wasanii umeanza kupungua, na hatimaye ameanza kuomba ushauri wake kwamba achie videos au asiachie. Na wewe kama utakuwa mfuatiliaji mzuri kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukawa umekutana na hizi stories ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Endelea kukaa na sisi karibu Instagram tunaenda kama Abby1 Media, lakini pia subscribe YouTube channel yetu tunaenda kama Abby1 Media pia, ili uendelee kuwa wa kwanza kupata informations na hot stories zote kutoka kwetu. Na kusogezea hizi stories ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii ni Petit.